Mungu anatupenda na anatuwazia leo mema siku zote za maisha yetu. Ndio maana ametuelekeza kwamba tusiache kuja katika nyumba yake. Mahali hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua ili jina lake likapate kutajwa mahali hapa. Linapotajwa jina la Yesu, tunaokolewa, tunaponywa, tunawekwa huru watu wa Mungu. Hivyo tumefika mahali hapa, mahali ambapo ndipo penye tegemeo letu, ni mahali ambapo ana uponyaji wetu, ni mahali ambapo ana nguvu zetu, ni mahali ambapo tunatoa nguvu za kusonga mbele na wokovu. Hivyo mtu wa Mungu, hujapoteza. Umekuja mahali hapa ili upokee nguvu ya kuendea dunia kwa ajili ya kazi zako zote ambazo unazitenda kwa ajili ya maisha yako. Hivyo mpigie Mungu makofi, mwambie Baba nimefika. Shangilie Yesu makofi, vigelegele visikike mbele za Mungu, maana yeye ndiye anayetenda makuu katika maisha yetu. Haleluya. Jioni ya leo tunaenda kujifunza kwa haraka. Tutaongozwa na ujumbe unaosema mjue Mungu ni nani kwako. Mjue Mungu ni nani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwamba inakuweje tena neno hili litujie jioni ya leo ya kwamba tumjue Mungu ni nani katika maisha yetu. Lakini tunafundishwa kwa neno la Mungu ya kwamba tuendelee kumtafuta Mungu siku zote. Tuendelee kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Kwa hiyo hatuwezi kumpata Mungu kama hatumtafuti Mungu. Lakini tunapomtafuta Mungu ndipo tunapoweza kumuona Mungu. Tunapokuwa na bidii ya kumtafuta Mungu ndipo tunapoendelea kumjua Mungu. Kwa hiyo bado watu wa Mungu hatujamjua Mungu kama inavyotakiwa. Ndio maana tunakaza mwendo ili tukapate kumjua Mungu, tukapate kujua mashauri ya Mungu, ili tukapate kutenda mapenzi ya Mungu siku zote za maisha yetu. Sasa wakati huu tunapojifunza neno hili, kama hujaokoka mtu wa Mungu, utapataje kumjua Mungu kama hujapata kuokoka? Maana unapookoka ndipo unapokuwa kiumbe hai. Unapokuwa kiumbe hai ndipo unapoweza kupokea mambo ya Mungu. Kiumbe hai ndicho kinachoweza kupokea neno la Mungu. Kiumbe hai. Ukiangalia sifa ya viumbe hai, ni viumbe ambavyo vinaweza kujongea, vinaweza kusikia, vina uhai, vinaongezeka, vinakuwa. Kiumbe hai chochote. Na wewe unapookoka mtu wa Mungu, unakuwa kiumbe hai. Tunategemea kwamba kwa kuwa ni kiumbe hai ambaye umekubali kuokoka, tunategemea kwamba ukue. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukui, ina maana kuna uwezekano kwamba bado hujawa kiumbe hai. Maana kiumbe hai lazima kiongezeke. Hata mtu unapopandwa ni mdogo lakini unakuwa, ni kwa sababu ni kiumbe hai. Hata mtoto mdogo anapozaliwa anakuwa kwa sababu ni kiumbe hai. Na wewe mtu wa Mungu uliokoka, kiumbe hai mbele za Mungu, ni lazima ukue. Sasa lazima ujitathmini kwamba mimi baada ya kuokoka nimeendelea kukua au nimebaki pale nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunategemewa watu wa Mungu ya kwamba baada ya kuokoka lazima tukue. Lakini utapataje kukua kama huli neno la Mungu? Anasema tamanini maziwa yasiyogoshewa ambalo ni neno la Mungu ili mpate kulia wokovu. Kama hakuna neno la Mungu utapataje kukua? Utapataje kukua? Na hapo ndipo ambapo tumeshindwa watu wa Mungu kusonga mbele katika ukuaji wetu, kwa sababu tumekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu, wa kusikia neno la Mungu. Wote tunajua kwamba siku ya Ijumaa ni ibada. Lakini hebu tazama, wako watu wangapi wale waliokuwepo Ijumaa, waliokuwepo Jumapili wako wapi leo? Wako wapi leo? Je, tutapataje kukua kama hatuwezi kupitia neno la Mungu ulisoma na kutafakari? Neno la Mungu linasema kwamba neno hili la Torati lisitoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana. Usiku na mchana. Yamkini hujawahi kutafakari neno la Mungu mchana, wala hujawahi kutafakari neno la Mungu usiku. Lakini unasema kwamba umeokoka. Na pia unategemea kwamba ukue katika wokovu. Leo mtu wa Mungu, neno la Mungu linatushauri ya kwamba, linatuelekeza kwamba hakuna kukua pasipo kula. Hata mtoto mdogo kama hapati maziwa, hapati chakula, hawezi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, kwa kuwa tumekubali wokovu, ni lazima tukubali Kupata maziwa yasiyogoshewa ambalo ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Tukubali kukaa kusoma Biblia. Wanafunzi shuleni wanasoma kwa bidii ili wafaulu mitihani yao. Lakini ukifikiri sana ni kupambana kwa ajili ya maisha hapa dunia. Lakini unaposoma Biblia unatayarisha maisha yako hapa duniani, lakini vile vile unatayarisha maisha yako ya mbinguni. Kwa sababu maisha yetu yanajengwa na Biblia. Mwelekeo wote wa maisha hapa duniani uko katika Biblia. Kwa kama usomi Biblia huwezi kujua njia ya kweli na uzima. Utawezaje kumuona Mungu kama hujui njia inayompeleka kwa Mungu? Yesu anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu akinipenda, Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Utalishikaje neno la Mungu ambalo hujawahi kulisoma? Utalishikaje neno la Mungu ambalo hujawahi kulisikia? Mtu akinipenda. Sasa unasema unampenda Mungu, lakini neno la Mungu ulisomi. Neno la Mungu ulisikilizi. Utapataje kukua? Sasa tunaongozwa na somo linalosema mjue Mungu ni nani kwako. Kwako binafsi. Hatuendi kwa grupu. Hatuendi kwa kupeana company. Maisha ya wokovu ni ya mtu binafsi. Na ndio maana unapokubali kuokoka unabidi ukubali kujikana mwenyewe. Hatujikani kama kanisa, hapana. Unajikana mwenyewe. Kwa kumjua Mungu inatakiwa umjue Mungu wewe binafsi. Kwa viwango gani unamjua Mungu? Kwa hiyo kama hujaokoka mtu wa Mungu, wokovu ndio tiketi ya kumjua Mungu. Maana baada ya kuokoka unafanyika kuwa kiumbe hai, kiumbe kipya. Na hapo sasa ndipo unapoanza kukua. Kwa namna gani unakuwa? Kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kulitafakari neno la Mungu, kwa kulisikia neno la Mungu, unaanza kukua taratibu taratibu, viwango kwa viwango. Kwa hiyo nishauri mtu wa Mungu, kama hujaokoka mtu wa Mungu, hatua ya kwanza kutaka kumjua Mungu, lazima kwanza kubali wokovu, ili Mungu aweze kusema nawe, ili Mungu aanze kukubadilisha, akufanye kwa kiumbe kipya. Uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako, kwa sababu umefanyika kiumbe kipya. Kuna connection kati yako na Mungu baada wewe kuzaliwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukitaka kumjua Mungu zaidi, lazima ukubali wokovu na pamoja. Naomba tusome neno la Mungu. Tusome Marko mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka 41. Marko 4:35, tuanze 35. Kama neno linaweza likaja hapo, tusome kwa pamoja. Naam. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mstari mnaofuata. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Mstari unaofuata. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mstari unaofuata. Naye mwenyewe alikuwapa katika sheri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari unaofuata. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Mstari wa 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Huyu ni Bwana Yesu, yuko na wanafunzi wake. Baada ya makusanyiko yale, Baada ya Bwana Yesu kuhubiri, anaamua kuruka ng'ambo ya mto wa Galilaya. Anawaambia tuvuke ng'ambo ya mto. Kwa tayari kuna swala la kupita katika mto, katika maji. Wanapakia chombo ili wavuke ng'ambo ya mto. Lakini katika safari yao kuna kuwa na msukosuko. Bahari inachafuka, kuna kuwa na dhoruba. Chombo kinapigwa na mawimbi mpaka maji yanaanza kuingia kwenye chombo. Wanafunzi walipoona hali ile, wakaanza kulilia Mungu. Wakamwambia Yesu. Ndio wanamkumbuka Yesu. Naomba tuendelee mstari mwingine. Mstari wa 41. Wakaingiwa na hofu kuu. Wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ni nani huyu? Naomba tuanzie hapo. Ni nani huyu? Wakaingiwa na hofu kuu baada ya kuona kwamba Bwana Yesu ana uwezo wa kukemea mawimbi ya bahari. Upepo unapovuma, Yesu anaweza kukemea upepo na mawimbi baharini, na hali ikawa shwari. Wanaanza kuulizana. Kwanza wanaanza kupata woga, wanaingiwa na hofu kuu. Wakaambiana, ni nani huyu? Maana kusema ni nani huyu ni kwamba hawamjui. Ni nani huyu anayeweza kutenda matendo makuu kama haya? Ni nani huyu? Lakini siku zote wamekuwa na Yesu. Lakini inafikia hatua Yesu anatenda mambo ya ajabu, wanaulizana ni nani huyu? Ya kwamba bado hawajamjua Yesu katika viwango vinavyotakiwa. Kwa mtu wa Mungu unaweza kusema umeokoka, ni kweli. Miaka mingi umeokoka, ni kweli. Lakini bado hujamjua Yesu kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Yamkini kuna matendo Yesu anatenda, bado unauliza ni nani huyu? Yesu anaweza akakupitisha katika mapito mbalimbali, ukajikuta hujui kwamba ni Yesu, ukaanza kuuliza hivi ni nani huyu ametenda haya? Wanafunzi wanauliza tena, wanaogopa kwa hofu kuu kwamba ni nani huyu? Basi hata upepo na bahari humtii. Somo letu tunasema mjue Mungu ni nani kwako. Yamkini una mipango mingi katika maisha yako, una ratiba nyingi katika maisha yako, lakini je, unamjua Mungu ni nani katika mipango yako? Inawezekana na mipango ya safari, una mpango labda kufanya biashara, una mpango wa ajira, una mpango wa ndoa, una mpango wa 1 2 3. Lakini je, kwa hayo ambayo unayapanga, je, unamjua kwamba Yesu ni nani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba bahari ikachafuka, kukawa na dhoruba, chombo kikapigwa na mawimbi na maji yakaanza kuingia katika chombo. Sasa mtu wa Mungu unaweza kusema mimi nimeokoka, siwezi kupatwa na majaribu. Lakini tunaona kwamba Yesu yuko ndani ya chombo, lakini chombo kinapigwa na mawimbi, dhoruba inatokea, na Yesu yuko ndani ya chombo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika kumjua Mungu lazima ujue kwamba pamoja ya kwamba namjua Mungu, lakini naweza nikapita katika mapito ambayo ni lazima nijue kwamba pamoja na kwamba napitia magumu haya, lakini bado Mungu yuko pamoja nami. Isije ikawa ni sababu ya kumwacha Mungu. Yesu yuko ndani ya chombo, chombo kinapata dhoruba, wanaanza kutetemeka na kuogopa, lakini Yesu yupo. Yesu yupo. Kwa katika kumjua Mungu Isije kafika kipindi, mtu wa Mungu, ukapata majaribu mbalimbali ukamsahau Mungu wako. Maana yamkini hao watu, wanafunzi hao wangeweza kusahau kwamba yuko Yesu ndani ya chombo. Lakini walipoona magumu yametokea, wakakumbuka kwamba Yesu yupo ndani ya chombo. Wakamwita. Wakamwita. Je, wewe unapopita katika magumu unamwita nani? Na utamwita nani ambaye usiyemjua? Lazima tumjue Yesu, ya kwamba yeye ndiye mkombozi wa maisha yetu na yeye ndiye anayeyapanga maisha yetu. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa lolote unalolifanya, mtu wa Mungu, lazima kwanza ufikirie kwamba je, kwa hili ninalolitenda, je, ni makusudi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu? Usikimbilie kufanya maamuzi kwa jambo lolote. Lazima ufikirie, lazima utafakari kwanza. Nataka kufanya jambo fulani. Je, kwa jambo hili Mungu anasemaje? Mungu anataka nini? Kwa jambo lolote ambalo unataka kulifanya katika maisha yako, mjue Mungu kwanza. Na ndio maana tulifundishwa kwamba namba moja kwa yote tunayofanya, namba moja, tumjue Mungu. Ukishamjua Mungu, basi mengine yatafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika wokovu, katika kumjua Mungu, lazima ujue kwamba unaweza ukawa na Mungu lakini ukapitia kwenye majaribu. Na hapo ndipo neno la Mungu linatufundisha kwamba wanaingia kwenye chombo vizuri, lakini chombo kinapigwa na dhoruba. Na ukisoma pale utakuta kabisa wanamuita Yesu, ili ujue kwamba walikuwa hamjui vizuri. Hawakumwita Yesu kwamba atende muujiza. Naomba turudi pale walipomwita Yesu. Naomba turudi kwenye neno. No, mstari mwingine, rudi nyuma. Rudi tena nyuma, mstari mwingine. Rudi tena, yes. Hapo mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mstari unaofuata. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Si kitu kwako. Kwanza hiyo kauli sio nzuri, wala sio kauli ya kutaka msaada. Yaani imejaa kama lawama fulani hivi. Si kitu kwako kuwa tunaangamia. Kwa hiyo Yesu umelala, ina maana Yesu hutujali, hutupendi. Wewe hata tukiangamia huna shida. Ukitafakari, hawa watu walikuwa wanakazana kuchota maji kutoka kwenye chombo ili chombo kiweze kwenda. Wanachota maji ili chombo kiweze kwenda, kwa sababu chombo kingejaa maji. Kwa hiyo Yesu umelala, si kitu kwako wewe kuwa sisi tunaangamia. Kwa hiyo Yesu, basi nawe amka tuchote maji. Tuchote maji. Aidha mwingine apiga makasia, wengine tuchote maji. Yesu unatutegea Bwana. Yesu unatutegea. Wewe umelala, sisi tunaangamia huko. Amka, tuchote maji, tupambane. Hawakumjua Yesu. Hawakumjua Yesu bado. Ndio maana baada ya Yesu kutenda muujiza wanashangaa, ni nani huyu? Wangekuwa wanamjua, wangemwambia Bwana Yesu tunaangamia, tunaomba simamisha upepo huu. Hakumwambia kitu kama hicho. Wanatoa maneno yaliyojaa lawama. Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia.
Kwa hiyo na wewe amka basi tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Tumjue Mungu kwamba Mungu ni nani. Katika safari ile ya kuruka kwenye mto ule, je, walimjua kwamba Yesu ni nani ndani yao pale? Ndio nasema kwamba wakamchukua vile vile alivyo. Kwa nini Yesu alipowaambia tuingie kwenye chombo twende ng'ambo ya mto, kwa nini usingeomba hata ushauri kwanza kwamba Yesu, lakini kuna upepo, lakini kuna moja mbili tatu? Walipoingia pale wakaanza kutumia ujuzi wao na uelewa wao, Yesu akalala. Kwa hiyo mawimbi yamewapiga, Yesu akiwepo ndani ya chombo. Lakini vile vile haya mawimbi hata Yesu yamempiga. Au Yesu alikuwa wapi? Kwenye chombo. Kwa hiyo Yesu hata yeye mwenyewe mawimbi yamempiga. Sasa mtu anaweza akapitia mapito, watu wakaanza kusema ametenda dhambi, ndio maana labda anapitia moja mbili tatu. Kupitia mapito mbalimbali sio lazima kwamba mtu umetenda dhambi. Unaweza kutafuta dhambi yako usione. Kwamba ukiokoka sio sababu ya kwamba wewe utapata majaribu, si kweli. Mawimbi yamewapiga na Yesu amempiga, lakini yeye raha, Yesu yeye alikuwa amelala. Yeye amelala. Na kwa nini Yesu yeye alale wakati huu? Katika mazingira magumu Yesu yeye amelala. Kwa nini wasilale wengine? Yesu anajua kwamba yeye amejaa uzima. Hana wasiwasi. Yesu hana woga. Yesu amejaa imani. Ndio maana anawauliza kwamba kwa nini mmekuwa na woga? Namba moja, tatizo limetoka kwenye maisha yako, shida imetoka kwenye maisha yako, kwa nini unaanza kuwa mwoga? Maana ukishaingiwa na woga, shetani anakamati hapo hapo. Ha, ugonjwa umeingia. Hey, mimi nimekufa. Mimi jamani nimelogwa. Umeumwa ndio. Mtambue yule unayemwamini ni nani, basi tulia. Nimekwama jamani mwaka huu. Hey, ada sijui itakuwa vipi. Mtegemee yule ambaye unaamini ya kwamba anaweza kutenda mambo makuu ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Unajua ukimwamini Yesu, ukweli woga bye bye. Unaogopa nini? Yesu yupo. Unaogopa nini? Kwa Yesu anawashangaa, pamoja na kwamba tumekuwa wote, bado mmekuwa waoga. Mmeendelea kuwa waoga. Lakini pili, mbona mko na imani tena? Sasa hawa watu ni waoga, hawana imani kwa sababu wako na Yesu ambaye bado hawajamjua ni nani. Unaweza ukasema umeokoka, lakini bado unaye Yesu ambaye hujui ni nani kwako. Ndio maana bado tunaishi maisha ambayo hayana ushuhuda mzuri, maana bado tunamjua kwamba tuko na nani, ni nani kiongozi wetu, ni nani ambaye tunamtegemea, ni nani kiongozi wa maisha yetu ya wokovu. Wakaogopa. Wakaogopa. Kwa jambo jingine ambalo tunajifunza mahali hapa ni kwamba katika kumjua Mungu bado kuna majaribu mbalimbali, bado kuna mapito mbalimbali, bado kuna dharuba mbalimbali ambazo hizo lazima upambane nazo na uzishinde bila kumwacha Yesu. Na lazima tujue kwamba unapopitia kwenye changamoto mbalimbali za maisha, majaribu mbalimbali, namba moja, iangalie vizuri. Je, sijamkosea Mungu? Na kama hujamkosea Mungu, tambua kwamba hayo ni mapito, ni majaribu ambayo mtu yoyote ambaye ameokoka lazima upitie katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, tunajifunza kwa habari ya kumjua Mungu ni nani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Ayubu Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka 22. Umjue Mungu ni nani katika maisha yako. Na lazima umjue Mungu binafsi. Usikubali kwenda katika group au company kwamba sisi tunamjua Mungu. Wewe mwenyewe binafsi unamjua Mungu ni nani kwenye maisha yako? Ayubu 22 mstari wa 21, neno la Mungu lasema mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kuna kama masharti fulani hivi, kama unataka mema yakujie, basi mjue sana Mungu. Kama unataka uwe na amani, kwanza mjue sana Mungu. Kwa unapopambana kumtafuta Mungu ili uweze kumjua Mungu, jua kwamba unapambania amani yako ya maisha yako, wala upotezi. Najua unaweza ukawa na mali nyingi duniani, unaweza ukawa msomi mkubwa, unaweza ukawa na kila kitu duniani, lakini ukakosa amani. Ukakosa amani. Na kama una amani, ina maana una furaha. Kwa unaweza kuhangaika mambo ya dunia hii, lakini ukakosa amani. Ndio maana neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na mengine mtazidishiwa. Ukishatafuta ufalme wa Mungu, ina maana utamjua Mungu sana na tayari utaipata amani. Ukishapata amani, Mungu anaahidi kwamba na mengine mtaongezewa. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza kwamba tumjue sana Mungu. Utamjuaje Mungu? Kwa kujifunza neno lake. Kwa kusoma Biblia utamjua Mungu. Kwa kusikia neno la Mungu utamjua Mungu. Kwa kutii neno la Mungu utaendelea kumjua Mungu. Kwa kutafakari neno la Mungu usiku na mchana utaendelea kumjua Mungu. Kwa kumjua Mungu panahitajika upate muda. Kama utakuwa busy mchana mpaka usiku, usiku unalala, kesho tena busy mpaka usiku, usiku unalala, halafu nasema nataka kumjua Mungu, utamjua Mungu kwa namna gani? Huna muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda kwenda kanisani kusikia neno la Mungu, huna muda kwenda kwenye mikutano ya Injili kusikia neno la Mungu. Utamjuaje Mungu? Watu wamekuwa busy na mambo ya dunia hii. Neno la Mungu linasema neno ile Torati lisitoke kinywani mwako, ulitafakari usiku na mchana. Tafakari neno mchana usiku. Lazima upate muda kutafakari huyu Mungu ni nani. Lazima utafakari matendo ya Mungu aliyotenda katika maisha yako. Lazima utafakari matendo ambayo Mungu amewatendea wengine. Umeyaona mengi. Hata katika madhabahu hii umeona matendo makuu ya Mungu ambayo ameyatenda. Aidha amekutendea wewe au ametendea wengine, lakini ni Mungu ndiye ametenda. Je, unatafakari? Je, unatafakari njia zako ya kwamba njia anayoiendea inampendeza Mungu au impendezi Mungu? Kama impendezi Mungu, ukitafakari utaona kabisa hii sio sahihi, unaacha, unageuka. Vile unavyoendelea kutafakari na Mungu anakupa maelekezo, unaendelea kumjua Mungu ni nani. Mungu anaendelea kujidhihirisha kwako. Kwa kuwa Mungu anajua kwamba wewe unamtafuta. Anasema nitafuteni maadamu napatikana. Ni lazima utafute. Na kutafuta huwezi kukiona kitu. Tunaweza kusema natafuta Biblia hii. Unatafutaje na wewe tayari unaiona?
Kutafuta kitu ni kitu ambacho hakionekani. Lazima uwe na muda wa kukitafuta. Lazima uhangaike mpaka ukipata unasema, ha, nashukuru kweli nimekipata. Umehangaika, lazima jasho likutoke, lazima utenge muda, lazima gharama ikuingie ili uweze kupata kitu. Nitafuteni maadamu napatikana. Kwa Mungu anatuhakikishia kwamba yeye anapatikana, lakini mnitafute. Usipomtafuta Mungu huwezi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tumtafute Mungu, watu wa Mungu. Yaani hapo ulipokaa mtu wa Mungu, unafanya jambo la maana, maana ni katika hali ya kumtafuta Mungu. Na utamjua sana Mungu kwa kusikia sauti yake, kwa kusoma neno lake. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unajua watu ambao wameokoka, ambao wamemkubali Yesu, unajua wana amani. Hata kama uchumi wake hujakaa vizuri bado, lakini ana amani. Kwa nini ana amani? Kwa kuwa ana tegemeo. Tegemeo lake liko kwa Yesu, asiyeshindwa na jambo lolote. Anayaona yale ambayo bado hayajatokea. Ana imani. Ukimpokea Yesu, anajenga imani ndani yako. Imani ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kipawa ambacho Mungu anakupa ndani yako. Unaanza kuyaona ambayo bado hajadhihirika. Unaanza kuwa na furaha kwamba hata kama leo napitia magumu haya, lakini Yesu wangu ndiye naye. Mbona nitapita tu. Mbona nitapita? Kama Yesu ameshinda kifo na mauti, hili nililo nalo mbona ni dogo? Na anasema kwamba hakuna jambo gumu mbele zake kwa yeye aaminie. Sasa kama unaamini, jambo gani ambalo linakusumbua? Swala la msingi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yakujie kazini kwako. Ile mipango yako ambayo umeipanga kwamba mwaka huu nataka kufanya 1 2 3. Kwa kuwa namjua Mungu, kwa kuwa namtegemea Mungu, anasema kwamba ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yatakujia mashambani, mema yatakujia mjini, mema yatakujia mashambani, kwenye kazi yako ya ajira, mema yatakujia. Unatafuta ajira, mema yatakujia. Mungu kwanza. Jue Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu ni nani kwako. Kwa hiyo kwa mipango yako, najua kila mmoja na mipango yake hapa. Lakini kwenye mpango wako wote ambao unao, lazima ujiulize, katika mpango huu Mungu ni nani? Katika huu mpango. Kwa unaupanga mpango, unakuwa na mkakati kwamba sawa, nataka kuanzisha biashara, lakini Mungu ni nani kwenye hii biashara yangu? Kwa hiyo Mungu ndiye atakayelinda hii biashara. Wataka kuingia kwenye ndoa, sawa. Nani ambaye atakuwa msaada katika ndoa yako? Yesu. Kwa lazima mjue Mungu kwa lolote ambalo unataka kulifanya. Kwanza Mungu umtangulize, umjue, umtafakari, ili usiende mwenyewe. Unajua kwenye kile chombo, tukirudi kwenye Marko, wanaingia kwenye chombo vizuri na Bwana Yesu. Baada ya kuingia pale wamemwacha Yesu. Yesu amemwambia twendeni. Wakaingia kwenye chombo. Lakini baada ya kuingia kwenye chombo wala hawakuwa na mpango na Yesu. Wakachana na Yesu mpaka Yesu akalala. Ina maana kama wangekuwa wako busy na Yesu, wangeendelea kumhoji Yesu. Bwana Yesu, mbona hili liko hivi? Mbona ulivyohubiri pale, mbona mimi sikuelewa? Lakini walipoingia kwenye chombo, kila mtu Yesu kwa heri. Kwa unaweza ukaanza safari yako vizuri na Yesu, Lakini ukamwacha Yesu, kaanza kutumia akili zako. Wakaanza kupiga makasia wenyewe. Wakamwacha Yesu. Unaweza ukapambana mwenyewe kwa safari yako, wewe umeianzisha mwenyewe. Umeianzisha safari, inawezekana umeanza vizuri na Yesu, lakini ukafika hatua ukasema, mimi na akili mno, natumia akili zangu Bwana. Mimi na nguvu mno, natumia nguvu zangu Bwana. Mimi na fedha nyingi sana, natumia hela zangu. Ukamwacha Yesu. Yesu akalala. Anakuacha, analala. Ina maana amelala, unafikiri ana mpango na wewe tena? Ametulia. Si una shida naye? Lakini anasema nitafuteni, mimi napatikana. Sasa kama una shida naye anatulia tu. Umeanzisha nini kwenye maisha yako? Ulianza vizuri na Yesu. Ulipofika katikati, mbona umemwacha Yesu? Umemwacha Yesu amelala kwenye maisha yako. Kwenye mipango yako Yesu amelala. Kwenye familia yako Yesu amelala. Kwa nini amelala? Kwa sababu humshirikishi kile ambacho unataka ufanye kwenye maisha yako. Umetumia ujuzi wako, umetumia akili zako, umetumia fedha zako, ukamwacha Yesu. Naye Yesu amelala kwenye chombo, ametulia. Hata sasa Yesu inawezekana amelala kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Hujamtafuta, hujamshirikisha mipango yako, hujamshirikisha shida yako. Unapambana mwenyewe. Mwenyewe unapambana. Kwa sababu gani? Nina nguvu, nina akili, nina fedha. No, thank you. Lazima kwa kila hatua tumshirikishe Yesu. Kwa sababu Yesu asingelala, yale mawimbi yalivyokuwa yanapiga angeshayaona mapema tu. Si mko naye? Bwana Yesu, mbona hii hali inakuwa hivi? Lakini kwa sababu umemwacha, amelala, amewacha mpambane mwenyewe. Kwa hiyo neno lingine ambalo tunajifunza ni kwamba chochote unachokifanya, safari yote unayoianzisha, anza na Yesu, maliza na Yesu. Ni biashara umeanzisha, anzisha na Yesu, fikia mwisho mafanikio yako na Yesu. Kama ni maisha ya ndoa unayoanza, anza na Yesu, fikia mwisho ndoa yako na Yesu. Usifike hatua ukamwacha Yesu ukaanza kutumia akili zako, ukatumia fahamu zako, utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unakuwa na amani, huna shida, maana unamjua Yesu, unamjua Mungu. Napitia majaribu haya, ndiyo, sijamtenda Mungu kosa, sijatenda dhambi, namjua Mungu wangu, hapa nitapita tu, haya ni majaribu. Mjue Mungu upate amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Hakuna mtu asiyependa mema. Lakini je, haya mema yatakujia vipi kama umemwacha Yesu? Hakuna mema kama hakuna Yesu. Mungu ndiye anayetuwazia yaliyo mema siku zote za maisha yetu. Anasema yeye anatuwazia mema siku zote za maisha yetu. Shetani hajawahi kukuwazia mema hata siku moja. Japo tunaanza kujiunga na shetani, japo tunatenda kazi za shetani, wakati mwingine tunamwacha Mungu, tukivutiwa na mambo ya dunia hii ambayo yamejaa hila za shetani. Lakini shetani hajawahi kukuwazia mema, japo anakupitisha katika majaribu, anakupitisha katika madanganyifu mbalimbali ili upotee. Ila Mungu wetu anatuwazia leo mema siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo unapomjua Mungu, unamjua Mungu anayekuwazia leo mema. Unapotaka kumjua Mungu, unamjua Mungu ambaye anakuhakikishia kwamba mema yatakujia. Kwa sote tunapenda mema. Basi kama unataka mema kujie, mjue Mungu sana. Mjue Mungu sana. Na kumjua Mungu, toa muda wako kujifunza neno la Mungu. Biblia ipo, soma neno la Mungu. Nenda kanisani, kasikilize neno la Mungu. Sikia kwa masikio yako neno la Mungu ambalo limejaa nguvu za Mungu. Neno la Mungu haliendi bure. Neno la Mungu linaambatana roho. Ndio maana neno la Mungu linaweza kushuhudia kwamba hapa wewe umetenda dhambi. Neno la Mungu haliendi bure, linaenda na roho wa Mungu.
Ndio maana nasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa neno linapopita kwako ni Mungu anapita, ni Mungu anasema. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Naomba tusome neno lingine, Mithali 2 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 5. Mithali mlango wa 2 mstari wa kwanza. Mwanangu, kama kuyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Sasa Mungu anasema ya kwamba mwanangu, kama kuyakubali maneno yangu. Hayo maneno ni yapi? Yako wapi hayo maneno? Haya, Biblia. Yako kwenye Biblia. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yako, maagizo mbalimbali kwenye neno la Mungu. Mstari unafuata, mstari wa 2. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukatega sikio lako kusikia hekima. Hekima inapatikana kwenye neno la Mungu. Hasema hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Hasa wategea wapi sikio lako? Walitegea wapi? Sokoni kusikia hekima? Je, sokoni kuna hekima ya Mungu? Wapi utapata hekima ya Mungu? Kwenye viwanja vya mpira kupata hekima ya Mungu? Hapana. Lazima kubali kuja kwenye nyumba ya Mungu. Lazima kubali kuenda kwenye mikutano ya Injili ili uweze kutega sikio lako uweze kusikia hekima. Uelekeze moyo wako upate ufahamu, akili zako zipate ufahamu. Hapa kwenye akili zako upate ufahamu. Huo ufahamu ndio unaokutambulisha kwamba sasa naanza kumjua Mungu. Ufahamu. Umjue Mungu sana. Kwa namna gani? Sio kwamba utamuona physically, no, lakini kwa ufahamu. Kwa ufahamu, kwa kuwa umetega sikio lako ukapata hekima, umeuelekeza moyo wako ukapata ufahamu. Sasa naanza kumjua Mungu. Naanza kumjua Mungu kwenye akili zako na fahamu zako, na hapa sasa naanza kumjua Mungu. Lakini bado sio kwa viwango hivyo, lazima upambane mpaka mwisho. Naomba tuendelee mstari unaofuata. Ndio? Ndio. Aha. Okay, ngoja nisome huku Mithali 2:3. Naam. Ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Endelea mstari wa 4. Mstari wa 4 huku tayari neno lishakuja huku. Madam, neno tayari huku. Mithali 4:2-4. Ukutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyositirika. Mstari wa 5. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Tunarudi pale pale. Ndipo. Yaani lazima hayo yafanyike kwanza. Ndipo. Kwa kuna masharti 1, 2, 3. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Umekubali kuliweka neno la Mungu. Tena ameanza kusema mwanangu, anapokupenda. Mwanangu. Hebu naomba turudi pale kwenye mstari wa kwanza. Mithali 2 mstari wa kwanza. Mwanangu. Wewe hapo na mimi. Mwanangu. Alafu neno mwanangu mimi nalipenda sana. Mwanangu. Yaani limejaa hali ya kukumbatiwa fulani hivi.
Kama kudekezwa dekezwa fulani hivi, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu, kama masharti. Usipokubali, Kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Akiba. Akiba. Kwamba lazima kuwe na kitu kinachobaki kama akiba. Maagizo yangu. Kwa hiyo maagizo ya Mungu yanabaki kama akiba, kwamba yatatumika wakati wowote yakihitajika. Akiba yako ipo ya maagizo ya Mungu. Mungu amesema nini? Mungu amesema hapa nisifanye 1 2 3. Mungu amesema nisifanye 1 2 3. Mungu amesema nifanye 1 2 3. Yako kama akiba. Ile akiba yako, anasema akiba haiozi, ipo. Maagizo ya Mungu yapo kama akiba. Hayo ndiyo yanayokuelekeza kwamba usifanye 1 2 3. Mwanangu, kama ukikubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Mstari unaofuata. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Na summarize naishia hivyo, namaliza. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima. Ukatega sikio lako. Lazima utege. Lazima utenge muda wa kutega sikio. Si unataka umjue Mungu? Tena nataka umjue sana, sio kidogo. Kwa hiyo lazima ukubali kutega sikio lako. Ukubali kutenga muda wako ili utege sikio usikie hekima. Neno la Mungu, hekima ya Mungu. Ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Akili zako uzitege vizuri. Sio unakuja hapo unalala. Watu wanakuja kanisani wanalala. Yaani mtu analala kabisa, anahama kabisa. Watu wanakuja hapa wanazunguka zunguka. Toka nje anarudi, toka nje anarudi. Hauko serious. Ukweli. Kama uko serious kwamba kweli nimjue Mungu, unatakiwa uelekeze moyo wako upate kufahamu. Uwe na ufahamu. Kwa hiyo ukisikia neno la Mungu jamani, uko ufahamu utaupata. Naomba tuendelee mstari mwingine ili nimalize. Naam. Ukiita busara, busara zote ziko neno la Mungu. Na kupaza sauti yako upate ufahamu. Ufahamu neno la Mungu. Endelea mstari wa 4. Ukutafuta kama fedha. Kama fedha, narudia tena. Mambo ya Mungu tutafute kama tutatafuta fedha. Yaani Mungu anajua jinsi gani watu wanavyohangaikia fedha. Sasa hajaribu kwamba okay, kama watu wakinitafuta mimi, kama wanavyohangaikia kutafuta fedha, hawa watu watanijua. Kwa bidii ya kutafuta fedha, kama ukinitafuta mimi watanijua. Na kutafutia kama hazina iliyositirika. Kitu cha thamani kimesitirika, unatafuta kitu cha thamani. Unaonaje watu wanaochimba madini chini huko? Ni kitu cha thamani kimesitiriwa ndani ya ardhi huko. Wahitaji upate madini. Unafikiri utafanya fanya tu upate madini? No. Lazima uhangaike. Uhangaike, utoe jasho, muda utumike mpaka upate madini, kitu cha thamani. Kama tukifanya hivyo kweli, kumtafuta Mungu kama tunapotafuta vitu vya thamani hapa duniani, Mungu anasema nitafuteni maadamu mnapatikana. Yupo. Anahitaji tu watu wamtafute. Mstari wa 5. Ndipo hayo yote ukiyafanya, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Yaani utamcha Bwana. Yaani sasa utakuwa umejua jinsi ya kumcha Mungu, kumcha Bwana. Lakini na kupata kumjua Mungu.
Neno linasema linatuongoza, mjue Mungu ni nani kwako. Hapo ndipo utakapopata kujua kumjua Mungu ni nani kwako. Baada ya kukubali kujifunza neno la Mungu, kulikubali neno la Mungu, kutega masikio yako kupata hekima, kutafuta neno la Mungu, hekima ya Mungu, kama unavyotafuta fedha, kama unavyotafuta hazina iliyositirika. Ukiyafanya hayo yote, utajua kumcha Mungu, na hatimaye hapo ndipo utakapomjua Mungu sana. Kwenye Marko, wakaingia kwenye chombo na Yesu, wakaanza kusafiri vizuri, lakini hawakumjua Yesu ni nani. Lakini baada ya Yesu kukemea upepo ule na mawimbi yale, ndipo wakaanza kuogopa na kusemezana kwamba ni nani huyu? Watu wa Mungu, tusimwache Yesu tukaanza kuuliza kwamba ni nani huyu. Sisi tushamjua Yesu tayari. Tuendelee kukaa na Yesu, tutafakari neno lake mchana na usiku, ili anapotenda wala tusishangae, tujue huyu ni Yesu kwa sababu tunamjua. Yesu alikuwepo kwenye chombo, lakini mawimbi yakapiga. Mtu wa Mungu, japo umeokoka, usije ukafikiri majaribu hayapo, yapo. Lakini tambua neno moja kwamba kwa kuwa unamjua Mungu, jaribu lilo nalo Mungu anatoa upenyo wa wewe kutoka. Haijalishi unapitia mazingira gani, magumu gani, ni mawimbi gani yamekupiga, ni dhoruba gani imekupata, haijalishi. Neno moja, unamjua Mungu kwako ni nani. Naomba usimame. Jue Mungu kwako ni nani. Ukishamjua Mungu, tembea naye katika safari yako yote ambayo umeianza. Umeanza na Yesu, tembea na Yesu. Usimwache Yesu akalala kwenye maisha yako. Yesu atalala kama humshirikishi mambo yako. Mbona walipomuita, mbona aliamka? Mbona walipomuita, mbona aliweza kukemea upepo? Kwa nini basi Yesu asiendelee kulala? Kama kweli Yesu alikusudia watu waangamie, mbona walipomuita, mbona basi alikubali? Akainuka tena akaanza kuwauliza maswali? No. Aliposikia tu anahangaika, hakuwauliza maswali mengi. Alianza kukemea upepo kwanza. Upepo ulipokoma pakawa shwari, ndipo sasa anaanza kuwauliza, kwa nini mmeogopa? Kwa nini hamkuwa na imani? Kuna jambo ambalo umekosea. Usikubali kukosea. Tembea na Yesu katika safari yako popote unapokuwa, kwenye mipango yako, tembea na Yesu. Mungu nakubariki kwa neno hili. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, nalitukuza jina lako Jehova Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni Mungu ambaye unalifunua neno lako ili watoto wako wapate maarifa. Asante Baba kwa ajili ya neno lako. Neno hili Mungu naliwafae watoto wako e Mungu. Neno hili liwe chanzo cha watoto wako e Baba kuinuka na kukutegemea wewe Mungu. Tazama, umelituma neno hili, una makusudi ya kulipeleka neno hili. Makusudi yako Baba yakapate kutimilika, maana wewe ni Mungu wa kweli. Nami najua kwamba neno lako lina uhai, neno lako li hai, neno lako lina uzima, neno lako linaleta baraka. E Mungu, umetufundisha nasi tumepokea maarifa haya. Kwa maarifa haya Mungu, watoto wako wakapate kuzipokea baraka. Yale mema ambayo Mungu umesema watayapata, e Baba, wakapate kuyaona yale mema yote ambayo Mungu unayowazia siku zote, maana wewe umesema kwamba unawatuwazia yaliyo mema siku zote za maisha yetu. Yale mema yote e Mungu yakapate kutujilia, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetupenda. Na yale mabaya yote ambayo shetani anataka kuyaleta kwa watu wa Mungu, e Baba, kwa mkono wako yakapate kushindwa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Neema yako ni kubwa Bwana, nami natangaza uzima na uhai katika jina takatifu la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Kila aliyefungwa akafunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima na uponyaji katika jina takatifu la Yesu Kristo. Magonjwa yote sikia kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji wa miili yetu kwa jina la Yesu. Miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili yetu ni dhabihu mbele za Mungu. Na yakataa magonjwa yote katika jina takatifu la Yesu Kristo. Sikia, huna mamlaka ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima katika mioyo yetu, katika roho zetu, katika miili yetu, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Natangaza uzima na uponyaji katika jina takatifu la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nafunga malango ya kuzimu. Nafunga kila roho za kuzimu zenye kuruka, zenye kutambaa, nazifunga kwa jina la Yesu. Nazirudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu za Mungu juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Baba mwema, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo katuzunguke Mungu. Ulinzi wa kiungu kaambatana na watoto wako, maana Mungu amekuja kukutafuta. E Baba, naomba ukaonekane, ukajulikane kwa kundi hili e Mungu, ukafahamike ya kwamba wewe ndiye Mungu, wakakujua wewe Mungu, wakajua matendo yako, wakajua kwamba wewe ndiye Mungu. Baba, ukapate kuwapa amani, ukapate kuwapa furaha na mema yote e Mungu yakawajilie katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninalinua jina lako, nalitukuza jina lako, maana wewe ni Mungu mtakatifu. Hakika Bwana, wewe ni mfalme mwenye mamlaka, na uinuliwe na utukuzwe, maana jina lako ni kuu sana Bwana. Asante Baba mwema, maana Baba tumekuja mbele zako, nasi Baba tumeliona neno lako, nasi tumelila neno hili Mungu. Neno lako likaleta uzima na uponyaji katika miili yetu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu. Tambua ya kwamba mwili wako